Una furaha fulani hivi.
Ya.
Umefurahishwa na matokeo nini?
Refa kanifurahisha.
Furahishaje?
Kanifurahisha. Refa kanifurahisha.
Hadi unacheza?
Ya ndio, unajua kwanza niwaambie wana Yanga popote walipo.
Walipo.
Jipige kifuani mara tatu.
Jipige kwanza.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii ndio sifa ya kuwa na viongozi bora. Tumshukuru Mungu tuna injinia. Tumshukuru Mungu tuna Arafat Haji. Umeelewa? Moja kati ya viongozi bora wanaowanyima usingizi watu ni hawa. Angalia namna ambavyo watu wanahangaika kwa kutafuta ubingwa kwa njia za panya. Udadadeki.
Njia gani hizo tena?
Njia za panya hujaziona leo?
Leo hii Simba na Namungo.
Eh? Unatuharibia mpira. Wao si wamesajili? Kama Simba wamesajili, waache wacheze mpira.
Goli tatu.
Waache wakutane na changamoto kutokana na performance watakao kuwa wameingia nayo. Simba amekutana na Namungo leo, walikuwa wako bora. Namungo wako nyumbani. Simba amekuwa kisiki. Refari unawatoa mchezoni mwanzo tu mapema mapema.
Waje mchezo.
Lakini bado wameendelea kukaza. Bwana nikwambie kitu kimoja, in short refari karibu mchezo. Huyu refa anaingia kwenye kitabu cha marefari wale ambao wanaendelea kuboronga katika michezo ya Simba. Lazima tukubali. Marefari mnatuharibia ligi yetu. Marefari mnaendelea kuwaaminisha wageni wanaokuja ili waendelee kujua kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kama walivyosema, udhaifu wenyewe ni kama huu.
Unataka kunukuu maneno ya Ramovic nini?
Ni kweli kabisa kitu kama hichi. Eh? Namungo wamekuwa na performance nzuri siku ya leo. Namungo wanajua Simba wameingiaje. Namungo wamekuwa wakabaji, wamekuwa wanafanya kila namna. Lakini refari maskini ya Mungu nakuja kuwatoa mchezoni mapema. Bwana Simba yoyote yule ambaye amefuatilia mchezo anakuambia kabisa refari wa mchezo wa leo anaendelea kutushusha hadhi wana Simba.
Wana Simba wenyewe wanasema.
Ndio, wengi nimekaa nao wanasema, wanakuambia miongoni mwa watu ambao wanaendelea kuidhalilisha Simba ni hao. Mimi nakwambia tunakoelekea watu wa Simba wenyewe watasema kwamba tumeletewa wachezaji acha wakapambane kuliko hicho anachokifanya refari. Waache wachezaji wapambane. Kwa nini tunakuwa na rundo la mizigo ya marefari? Refari kama huyu afu nampa dabi, anatoka uwanjani pale. Anatoka uwanjani pale. Mimi mwenyewe naenda kumtia mangumi.
Refari huyo leo.
Kama huyu.
Refari wa leo.
Subutu. Mpeni dabi. Uone kabali yake.
Au labda Yanga ashinde.
Mpeni dabi.
Au mpaka Yanga ashinde.
Na ukisikia umempa dabi, andaa wanajeshi 800. Andaa migambo 9850. Andaa mabaunsa 10,000. Peleka pale Benjamin Mkapa.
Kwa nini hao?
Kwa refari kama huyo leo.
Akalindwe.
Piga kifua mara tatu, ishara ya kwamba tuko na injinia. Anawaumiza kili watu. Katuletea timu ya maana, timu ambayo inampapasa mtu huku akiwa anajiona. Baada ya ushindi watu wanaumiza vichwa. Wewe unamuona mtu ana focus kuwataki Singida Black Star, wamefungwa goli 2, alafu anaumia mchambuzi amekaa kwenye kiti. Singida wenyewe hawana neno, lakini wewe mchambuzi uchwala, wewe mchambaji sio mchambuzi, umekaa kwenye kiti unaidiscuss Yanga na Singida ni familia.
Tawi.
Tawi. Dadadeki. Tawi bado hujasema. Bado hujasema.
Shasema.
Wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, endeleeni kupambana. Endeleeni kupiga mpira. Mashabiki tupo, wanachama tupo, tupo na nyinyi katika kuwasapoti. Ligi sasa imeanza kuchangamka. Haiishi mpaka iishe, mapambano yanaendelea.
Kusema Simba leo wamebebwa, wamebeba katika upande gani? Maana tumeona chuma tatu zimeingia pale.
Mpira ni mchezo wa wazi. Sawa. Kila litakalofanyika watu wanakuwa wanajua. Sawa. Kwangu mimi nimeshuhudia matukio mengi sana ambayo refari pamoja na linesman wake hawakuwa bora. Kwanza kwenye eneo la kadi nyekundu ni eneo ambalo limeleta utata. Yanakuwa yanasikika maneno mengi. Kuna mtu anakuambia refari ameona kwa macho yake tukio lile mpaka anakwenda pale, umenielewa? Ameona nini? Hatujui. Kuna mtu mwingine anakwambia yule bwana, bwana kamtukana matusi, wewe uko hapa mchezo umechezwa na Mungu, matusi umeyasikia. Umenielewa? Kwa mwisho wa siku tunachokiangalia sisi ilikuwa ni kona, Imepigwa V, mtu kamwaga maji, mtu amepiga mpira mbele, walibaki watu wawili, Ateba pamoja na yule mwenzake, huku wakiwa kama ishara ya kurushiana maneno. Kama kuna ishara ya kurushiana maneno, refari unatakiwa uchukue maamuzi ya kwenda pale. Baada ya kufika pale, ujue chanzo chao ni nini, tatizo, na kuwasuluhisha. Kama inavyokuwaga inapigwa kona, utamwona refari anakwenda katika eneo la wale wanaolumbana, anawatenganisha na kuwasuluhisha, mpira unaendelea. Lakini unakwenda nyingi nyingi, unafika unatoa kadi nyekundu. Je, kosa la yule mchezaji ni lipi? Kwa sababu ukiangalia kwenye lile eneo refari, hata kwenye ule mchoro ambao unauona kabisa kwenye screen, body screen, haumuoni wakati wa tukio refari humuoni katika engo yoyote pale. Unaona tu tukio la wachezaji wawili, lakini anakotokea from nowhere unamuona amefika pale na kutoa kadi nyekundu. Umeelewa? Tunasikitika sana.
Moja kwa moja piu.
Moja kwa moja, umeelewa? Kadi umetoa, lakini sisi umetupa kazi ya utata. Yule kafanya nini? Kosa lake ni nini? Unakwenda moja kwa moja na kutoa kadi. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo mimi binafsi nimelia sana. Nimelia kuona sasa watu wanakuja kuubaka mpira hadharani. Mpira wa Tanzania unabakwa bila huruma.
Pia Tanzania.
Unabakwa bila huruma. Mpira wa Tanzania unaonewa. Mpira wa Tanzania unadhoofishwa. Mpira wa Tanzania unachafuliwa.
Tanzania huo.
Wachambuzi wanasapoti upuuzi. Naomba tuwasikie kesho wachambuzi watasema nini, hasa wale watoto wa pale kwa CEO, wale watoto wa King Kiba, watuambie nini kimetokea. Kama utasikia utopolo tunazungumzwa pale,
Simba kacheza vizuri.
watakwambia refari kafanya vizuri, refari kachezesha mpira safi, na hapo ndipo utakapomkumbuka Mwalimu Kashasha. Mimi nimelia sana kwa sababu ya kumkumbuka Mwalimu Kashasha. Nimemisi kusikia man the press, the man the press, and the press. Tumemisi kuzisikia. Tunazipata wapi? Wamekaa wachambuzi wasiojua mpira hao. Mchambuzi kusoma. Nenda Uingereza kule. Roberto Carlos, Thierry Henry, Ronaldo de Lima, wachambuzi wa mpira. Hapo amekaa mtu kama Hans Rafael, amecheza wapi mpira? Kitoto kidogo hata kijui mpira kimekaa pale. Jemedari Said umecheza wapi mpira wewe? Wasi kama mimi tu pangu pakavutia mchuzi.
Uongo mtupu.
Anakaa pale na wadanganya watu.
Pointi yako.
Kituo cha Crown Media kitatugawa wa Tanzania. Tutagawana. Simba sikilizeni Crown Media, Yanga tutasikiliza vituo vingine. Na hatutakanyaga hapo kwenye redio yenu.
Hadi vituo mmegawana. Hadi vituo mmegawana.
Tutagawana.
Hiki cha Simba, hiki cha Yanga.
Nimekuambia Simba ni viazi. Bila matuta hawastawi.
Rudia tena.
Simba ni viazi. Bila matuta hawastawi. Shuhudieni, shuhudieni mpira wetu ukiendelewa kufanyiwa dhihaki mpaka mwisho wa ligi. Niliwahi kukwambia mpaka kufikia mwisho wa ligi yetu tutafika tukiwa tumechoka vibaya.
Yetu.
Tutafika tumechoka.
Ndio maana nikataka nikuuliza huu mwenendo wa ligi unauonaje wewe?
Ni mbaya.
Ubaya yake upo wapi?
Ni mbaya na ni ubaya ubwela.
Ubaya, ubaya ubwela.
Ni mbaya na ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Watu wanafosi kutaka kupata ubingwa ikiwa timu yao bado ni mbovu. Toka mwanzo wamekuwa wakizungumza, wanatengeneza timu, wanajenga timu, lakini sasa hivi wana focus, wanatumia nguvu kubwa kutafuta matokeo, lakini quality itaongea brother. Kama timu yako mbovu ni mbovu tu.
Wanakosa ubingwa.
Mimi nakwambia twende tu.
Sio uwezo.
Twende. Endeleeni kucheza mnakochezaga. Endeleeni kucheza, kwangu mtakuja.
Wenyewe.
Gusa achia twende kwao, haijawahi kumwacha mtu salama. Ni kikombe cha Alkasusu, kila mmoja takinywa. Tarehe 8 nitakushona kama nguo. Yaani nitakupiga kama nimekukodi.
Ubwela.
Na Mungu, Tabora United, Pamba Jiji, wote mlioonewa, wote mliofanyiwa dhuluma, wote mliofanyiwa dhuluma, tuko nyuma.
Tunaangalia sana dhuluma mnayofanyiwa. Baba yenu wa mpira.